Tumaini letu Kristo, tumaini letu. Watoto mpo? WAWATA, WAWATA, UWAKA, UWAKA, Kristo. Basi naomba nitumie muda mfupi nitoe semina kwa sababu watu. Taanza semina hii kwa kusoma neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 24 hadi 27. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi wake umewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kristo tumaini letu. Wapendwa katika Kristo, jana tulikuwa na ibada ya misa takatifu ya Mtakatifu Yosefu ambaye ni msimamizi wa kituo cha malezi ya waseminari wanaojiandaa kwenda seminari kubwa, ambapo kituo kile kimewekwa chini ya utunzaji wa UWAKA, ambapo jana UWAKA jimbo zima walipaswa kukusanyika pale tukiongozwa na askofu wetu mkuu kusali ibada ya misa takatifu kama ilivyo WAWATA wanavyokwenda kule Bihawana siku ya Mtakatifu Yosefu, lakini pia na mama yake Monika. Lakini mwitikio wa UWAKA katika kigango chetu uko chini na kila mtu anamsingizia mwenzake. Wapendwa, kanisa letu limewekwa katika mfumo, niseme katika mfumo ambapo mfumo ule usipoenda sawa, basi kazi nzima haitafanyika vizuri. Na katika mfumo huu kuna uongozi ambao umeanzia katika jumuiya zetu, vigango, parokia na mwisho ngazi ya jimbo, ambapo inatuhusu sisi hapa. Lakini cha kushangaza kwamba UWAKA katika parokia yetu wamekuwa kama vile hawapo. Na juzi nilipokaa na kamati ya liturujia, tukawa tunapanga tunaratibu juma zima litakavyokwenda. Na katika moja ya mambo tuliyokuwa tumepanga ni nani wataoshwa miguu. Niliuliza swali pale, lakini pia nikauliza utaratibu hapa uko wapi. Lakini basi mmoja akaandaa majina yake akawa mchanganyiko wanawake na wanaume, ikawekwa kwenye grupu, na kwenye grupu watu wengi baada ya kusoma walihamaki.
Wengi walihamaki na wakaanza kukomenti pale. Unafikiri Padre Masele baada ya kusoma yale majina na kuanza kusoma zile komenti alikuwa anafikiria nini au alijisikiaje? Ningependa kufahamu alijisikiaje. Ningependa kufahamu. Alitabasamu, alitabasamu akasema, na moja ya comment zilizokuwepo alisema, je, wanaume katika kigango chetu hawapo kabisa? Wanaume katika kigango chetu hawapo kabisa? Na hii ikanirudisha darasani zamani kabisa nilipokuwa nasoma falsafa. Nasema falsafa inaanzaje? Mtu anaanzaje kufundi au kuongea kuhusu mambo ya falsafa? Au watu wa mwanzo walianzaje kutafakari juu ya falsafa? Wanasema kwamba falsafa inaanza kwa kushangaa au kushangaza, wondering. Mtu anawanda, anahamaki, baada ya kuhamaki anaanza kutafakari, je, kitu hiki kinatokeaje na kinakwendaje na mwendelezo wake utakuwaje? Vivyo hivyo sasa watu pale wakaanza kuhamaki, na ule ndio mwanzo wa kufikiria. Mwanzo kama ulikuwa umelala, unaanza kuamka unapopata jambo jipya. Lakini sentensi iliyonifurahisha, je, wanaume katika kigango chetu hawapo? Hilo ndilo lililonifurahisha, likanifanya nitabasamu zaidi, na nikasema katika hilo basi utakuwa ndio mwanzo wa mjadala wetu katika kuosha miguu na kufanya nini. Hilo ni swala la Alhamisi, wala hapa hatutalizungumzia. Ukitaka kulijua, njoo ushiriki misa takatifu ya Alhamisi Kuu. Lakini katika kushirikishana mambo hayo, nilisema kwamba nani wawajibike katika hilo, katika kuosha miguu na pia katika kusoma vituo vya njia ya msalaba. Tukasema tuna jumuiya 16. Kila jumuiya inapaswa kuwajibika, na katika hilo nilisema kwamba jumuiya zipewe taarifa na sio mtu. Jumuiya zikae pamoja. Jana ilikuwa siku ya jumuiya. Jumuiya zinapokaa pamoja, wanapotafakari juu ya hilo, watoe mtu mmoja kwa ajili ya njia ya msalaba, kituo kimoja, lakini pia kwa ajili ya kutoa mtu wa kuosha miguu, na si kwamba kiongozi wa kigango ampigie simu mtu. Hilo mimi nililikataa, nikasema kanisa letu linapaswa kushirikishana na pia kila mtu awajibike, kila mtu achezee nafasi yake na sio kumwachia mtu mmoja mzigo. Tunajisahau, tunasinzia kwa sababu tunaona mtu mmoja atatufanyia. Mara moja zilikuja barua za kuchangisha michango hiyo ya kwenda katika UWAKA jimbo, zikagaiwa katika, tena walikuwa wanampelekea mtu mmoja mmoja. Mimi wakaja kuniuliza swali, una taarifa nazo? Nikasema mimi sina taarifa nazo, tufanye nini? Nikawaambia viongozi, kaeni pamoja kama kigango, na pia kama kuna mtu kuna ushirikiano na parokiani, wote mkae kwa pamoja muone nini cha kufanya. Na nirudie kusema kwamba kitu ninachokataa ni kwamba mtu kutoka nje atuamulie mambo yetu. Hilo nilikataa. Na katika kufanya maamuzi tunahitaji maridhiano, na maridhiano hayo yatakwenda vizuri kama tutakaa vikao na kuongea katika maongezi na si katika mambo mengine. Tukikaa kimya, basi tutakuwa tunaambiwa kila kitu, tunaambiwa kila kitu, tunaambiwa, na sisi tutakuwa tunafuata tu.
Jumapili iliyopita nilitoa hali katika makuzi kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima, na katika kila hali inakuwaje ili mtu akue. Katika swali lile, je, wanaume hawapo? Ndilo linalotutoa sisi usingizini, lituamshe wanaume wa Katoliki. Nimeanza kwa kusoma neno la Mungu hapo, nasema UWAKA ni nini? Nguzo imara katika hekalu la Bwana. Sasa ile nguzo imejengwa katika mchanga, upepo ukaja, mvua ikanyesha, tetemeko likaja, dhoruba ikaja, matokeo yake naanguka, na tena anguko lake ni kubwa. Kwa hiyo ningependa mara zote ninapoongea na UWAKA kwamba tutafute namna ya sisi kuwasiliana. Mara moja nilikaa na WAWATA kikao, swali nililowauliza, je, ni njia gani tunayotumia katika mawasiliano? Ni njia gani tunayotumia katika mawasiliano? Zipo njia nyingi, lakini wakaniambia kwamba njia mojawapo ambayo ni ya haraka na rahisi kwa sasa, wakaniambia wana group lao la WhatsApp, ambapo kama kuna taarifa yoyote basi wanapewa. Na kurahisisha hilo, kuona kwamba WAWATA wa kigango chetu wanapata ugumu kupata taarifa kutoka dekania pamoja na jimbo, nikawapigia simu viongozi wa jimbo na wadekania, nikawaelezea hali ya kigango chetu na namna mwelekeo wetu unapoelekea. Tena walinielewa na wakasema hilo tutalitekeleza mara moja. Na yule mwenyekiti wa dekania akaniambia, Father, utakapomaliza kuongea tu na mimi hapa nitampigia simu mwenyekiti wa kigango chako. Nadhani alimpigia na wakaongea na mambo yakaisha. Lakini sisi UWAKA tuna shida gani? Tutafute njia ya mawasiliano ambayo itakwenda kwa haraka. Kanisa sio la mtu mmoja. Hata mimi nikisema kwamba niko hapa Kigamboni ni kama padre kiongozi, lakini kanisa sio la kwangu. Lakini tunapaswa kusafiri pamoja. Hatupaswi kumwacha mtu nje, wala hatupaswi kumwacha mtu atangulie zaidi mbele yetu. Tunapaswa kusafiri pamoja. Kristo anapolitazama kanisa, Kristo anapolitazama kanisa anatoa mfano wa juya. Juya ni kama kokoro. Kokoro ni wavu wa kuvulia samaki, ambapo wavu ule unapovua samaki unachukua kila kitu: samaki, mawe, konokono, vyura, udongo na chochote kile kizuri na kibaya, lakini vyote vinabeba. Na baada ya hapo, wakifika pwani, wanaanza kuchagua kipi cha kufunika, yupi samaki mzuri, yupi samaki mkubwa anayefaa kuliwa, na yule mbaya na chochote kibaya kisichofaa kuliwa, basi kinarudishwa kama uchafu. Ndio kanisa letu lilivyo. Kwa hiyo ningependa WAWATA, viongozi, tuamke, tutoke usingizini, tumelala. Na ndio maana katika mambo yote, na mmoja akasema, je, mwingine akauliza swali akasema, je, UWAKA iko kwa ajili ya michango? Wanaweza tukauliza WAWATA, je, WAWATA ipo kwa ajili ya michango pekee? Naomba hili swali nisilijibu mimi, naomba nisilijibu mimi, naomba mwenyekiti wa WAWATA anijibie. Na katika kujibu nitakuwa nauliza maswali, yeye atanijibu kadiri ya swali nilivyouliza.
Msifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo. WAWATA haipo kwa ajili ya michango.
Sikiliza, subiri kwanza. Mimi nakuuliza swali alafu utanijibu. Sawa. Wiki iliyopita mlikutana WAWATA dekania. Dekania inaitwaje?
Dekania ya Paulo wa Msalaba,
Dekania ya Paulo wa Msalaba. Mlikutana wapi pamoja dekania ya Paulo wa Msalaba?
Dodoma Sekondari,
Dodoma Sekondari. Kwa ajili ya kwenda wapi?
kuelekea Hombolo, matendo ya huruma.
Kwa ajili ya kuelekea Hombolo kufanya nini?
Matendo ya huruma.
Wale watoto mliowakuta kule, mliwakuta katika hali gani?
Tuliwakuta katika hali mbaya kabisa.
Sawa. Katika hilo, baada ya hapo, wiki iliyofuata, wiki iliyopita hii, lakini wiki hii mlikuwa na nini hapa Kigamboni?
Tulikuwa na semina ya WAWATA,
Semina ilihusu nini?
ilihusu WAWATA
Yaani semina kwa ujumla ilikuwa ni kukuzana kinini? Kiroho. Kujengana kiroho.
kukuzana kiroho.
Je, waliokusanyika ni wale tu wanaotoa michango?
Hapana,
Mwitikio wake ulikuwaje?
sio mzuri.
Sio mzuri, lakini watu walifanya nini?
Walifika
Kuonesha kwamba mwanzo ni mgumu, lakini wapo watu waliokuja.
mzuri,
Na leo tena WAWATA jioni mna tendo gani?
matendo ya huruma Kigango.
Sawa, tunaona. Lakini pia WAWATA wana jukumu la kuchangisha michango kama ilivyokutegemeza nyumba ya padre. Tuliona nafasi yao walivyoitumia. Waka tukianza kuuliza mmefanya nini? Katika mpango kazi wenu mmefanya nini? Tuwaulize basi, mtajijibu wenyewe. Kristo, asante mama, hatutahitaji majibu hapa. Katika mpango kazi wenu mmefanya nini? Katika mpango kazi wenu mnataka kufanya nini? Na mtatimiza namna gani? Kwanza tu tuanzie tu mwanzo kabisa, wakati tunaanza kutengeneza nyumba ya padre, tumefanya nini, tuko wapi na tunaenda wapi? Turudi katika swali lile. Je, Kigamboni petu wanaume hawapo kabisa? Na uwepo wa wanaume katika familia, tuchukulie mfano samahani, lakini nitatoa mfano ndani ya familia, baba, mama na watoto. Baba anapokuwepo nyumbani, anapokuwa mkali, watoto wanamuogopa. Anapoenda kulala, watoto wanajua kwamba baba yupo ndani amelala, na kama kuna mtu anakuja pale akitaka kujua baba yupo au hayupo, atasikia. Watu wote wakiwa wamelala watasikia nini? Watoto kujua kwamba baba yupo au hayupo, watu waje kujua baba yupo au hayupo. Hata kama amelala usingizini, atakuwa anakoroma. Ule mkoromo hauji kwa bahati mbaya, ni ulinzi ndani ya familia, ni ulinzi ndani ya familia. Mtoto akiwa ametoka huko zake anakuja nyumbani, hata kama alikuwa ni machachari kiasi gani na baba amelala, akisikia tu baba anakoroma, mwenendo wake ataubadilisha mara moja. Basi napenda na sisi UWAKA tuwe kweli nguzo imara ya hekalu la Bwana, tuwe kweli walinzi wa familia katika kigango chetu. Mwisho niwaambie, katika michango ile tulikuwa tumewekwa peke yetu, lakini baadaye wakaongea na UWAKA jimbo, tukaunganishwa na parokia. Sio kitu kibaya wala sijakataa. Na katika parokia Mtakatifu Inyasi wa Loyola tulipaswa kupeleka shilingi milioni 3 na badala yake zimechangwa shilingi milioni 1 na 354,000. Kwa hiyo bado tuna deni Haya, nitaenda kupiga hesabu huko. Na niseme hapa kwamba katika lile deni Baba Askofu Mkuu amewaambia hivi wale viongozi wa UWAKA ambao hawatatimiza ule mchango aliopangiwa, wiki ya pili ya mwezi wa 5 atawaita pale ofisini kwake waende wakaongee naye vizuri. Kristo. Kwa hiyo tuna wajibu huo. Tujiulize tena, je, UWAKA katika kigango chetu hawapo kabisa? UWAKA katika kigango chetu hawapo kabisa? Tena sentensi unajua iliendeleaje pale? Mpaka tunawaomba WAWATA watusaidie. Tunaridhika na hilo UWAKA? Niwaulize UWAKA, tunaridhika na hilo? Tunaridhika na hilo? Tunaridhika na hilo? Basi kama haturidhiki, naomba tukae pamoja tuweke mambo yetu sawa. Kristo tumaini letu, naomba tusije anguko letu likawa kubwa na baya zaidi.